Nasema ndugu mwenyekiti, nilitaka kuwashukuruni wa ndugu wa Press Club kwa kunipa nafasi hii. Niliondoka, tulizungumza kabla sijaondoka kwenda katika safari hiyo ulioieleza. Na wakati ule, wakati naondoka, mliponiomba, kwa kweli siku sita, nikafikiri labda nitakaporudi naweza nikazungumza na jamaa hawa kuhusiana na misukosuko iliyoanza kuhusu uchaguzi wa rais wa mwaka huu mwezi wa Oktoba. Na kwa hiyo kusema kweli ni nawashukuruni kwa kupata nafasi hii, ingawa katikati hapa niliporudi nikakuta mnataka kunipa ajenda nyingine tu, lakini sio ajenda iliyonileta hapa. Nimekuja hapa kutoa maoni yangu hayo niliyoahidi kwamba nitatoa kuhusiana na mazungumzo yaliyokwisha kuanza kuhusiana na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu mwezi wa Oktoba, lakini hasa hasa kuhusiana na uchaguzi wa rais. Wakati naondoka, mizengwe ilikuwa imeshaanza. Nilikuwa nimewahi kusema kwamba kujaribu kumpata kiongozi wa nchi yetu kwa njia za mzengwe kama tulivyokuwa tukifanya zamani, sasa wakati huo umepitwa, wakati huo umekwisha. Sasa lazima tutafute utaratibu mpya wa kupata rais wa nchi yetu, utaratibu wa wazi zaidi kuliko ulivyokuwa zamani. Sasa nasema wakati naondoka mimi nimekemea mzengwe, nikaondoka nimeacha mizengwe mingi, na mizengwe yenyewe inazungumza tayari, inazungumza majina ya watu. Mimi nidhani kusema kweli, kama tunataka kuisaidia nchi yetu, hatutazungumza majina sasa hivi. Tutazungumza masuala yanayolikabili taifa letu kwanza. Halafu baada ya kuyazungumza masuala hayo tukayaelewa, tunayaona ni masuala muhimu yanayotakiwa kushughulikiwa, ndipo tuone sifa za watu wanaoweza kutusaidia kukabiliana na masuala hayo. Halafu hatua ya tatu ndipo tuanze kuwatazama sasa watu hao watakaokuwa wamejitokeza, tuone wanatosha au hawatoshi kwa sifa hizo, kwa kuyaelewa, kuyazungumza na kuelewa matatizo ya nchi yetu, masuala ya nchi yetu, na kuona ni watu wa namna gani wenye sifa za namna gani wanaweza kutusaidia. Halafu ndio tuzungumze watu. Hapa nikaona wanazungumza watu na wanawazungumza kwa siri siri, hawazungumzi masuala. Mimi nikadhani leo nisaidie katika kuzungumza masuala badala ya kuzungumza watu. Nikarudi nikaja nikakuta baadhi yenu wanasema Jumanne mwalimu atazungumza watu. Wewe sizungumzi watu. Sasa madhali sizungumzi watu, niambieni sasa mnataka nirudi nyumbani au niendelee? Maana sikuja hapa kabisa kuzungumza watu. Mtu aliyekuja hapa kutaka kunisikia nazungumza watu ajiondokee aende zake. Mimi nakuja kuzungumza masuala ya nchi yetu. Hatutachagua rais. Kama ingekuwa ni watu tu, Mngekusanya majina tu, tukatafuta kapu moja hivi mkayajaza majina, alafu tukamwita kipofu yoyote, tuingiza mkono mle, ondoa, akatoa, tuambie mpe mtu anayejua kusoma, akampa mtu anayejua kusoma, akasema fulani ndiye nimemwokota. Si basi? Kama umuhimu ni majina. Umuhimu si majina. Umuhimu ni nchi yetu na matatizo yake. Hilo ndilo ninalotaka kulisemea. Napenda kuwashukuru wale ambao baadhi yenu ambao kwa kweli wamekwisha kuliona hilo kwamba la maana ni kuzungumza matatizo ya nchi yetu, hali ya nchi yetu. Hilo ndilo la maana. Na baadhi yenu wameanza, baadhi ya vyombo vya magazeti yameanza hivyo. Najua yanayozungumza watu, lakini yapo yaliyoanza kuzungumza masuala kwanza. Kwanza masuala. Ni masuala gani yanaikabili nchi yetu? Sasa nasema ningependa kama ningekuwa nimepata nafasi nzuri ya kujiandaa, kwa sababu mambo haya nataka kusema kwa uangalifu sana, na pamoja na kwamba mmeigeuza hii kufanya press conference, nilikuja nikijua haitakuwa press conference, ni maoni yangu na ningekuwa nimepata nafasi nzuri ningeandika, ningeyapanga vizuri, nisingekuja nikasimama tu na kusema, lakini sikuweza kufanya hivyo, mtaniwia radhi. Kwa hiyo nitakuwa nasema kama huku nafikiri huku nasema. Kwa hiyo msije mkatishika na mpangilio wa ovyo ovyo nitakapoyasema. Najua la kusema, najua nataka kusema nini. Sina hakika kama nitasema kwa mpangilio mzuri. Msijali mpangilio, msikilize yale nitakayosema. Sasa naanza. Nchi yetu ni kama nyumba mpya. Ni nchi changa hiyo, ni sawa sawa na nyumba mpya. Mmeijenga vizuri, mmetayarisha misingi, mkaijenga, mkaimaliza. Mnafurahi. Iko, mnaridhika, ni nyumba imara, inapendeza. Lakini haijasukumwa, haijatikiswa. Lakini mara inatokea mtikisiko, ile nyumba inatikiswa. Ule mtikiso utawaonyesheni sehemu mbovu za nyumba ile. Mlikuwa mnaiona yote nzuri nzuri, inapendeza. Lakini kama ukija msukumo, mtikisiko wa kutosha kabisa, sasa ndipo mtakapoanza kuona maeneo mabovu ya nyumba ile. Zitatokea nyufa nyingine ndogo zaidi katika paa, kama ilikuwa ni nyumba imara, nyingine ndogo zaidi katika paa, nyingine pengine hata katika dari, vingine hata vitaa vilikuwa hapo huenda vikaanguka chini, nyingine mtakuta nyufa katika kuta. Lakini kama mtikisiko ulikuwa ni mkubwa, mnaweza mkakuta nyufa hata katika msingi, hata msingi wenyewe nao umepata cracks, umepata nyufa. Sasa mtakachotaka baada ya hapo, baada ya kuona hivyo, mambo mawili yanaweza yakatokea. La kwanza ni kwamba ule mtikisiko utakwisha, hautakuwapo tena. Sasa baada ya hapo mtafanya nini? Mtaziba, mtaziona zile sehemu mbovu mbovu, zile ndizo zilizokuwa mbovu, mtaziziba vizuri sana zile.
Kama zilikuwapo katika paa mtaziziba, zilikuwapo katika dari mtaziziba, mtazitengeneza vizuri. Ziliharibika haribika hizo mtazitengeneza vizuri. Zilikuwapo nyufa katika kuta mtazitengeneza, mtaweka vizuri. Zilikuwapo katika msingi mtatengeneza sana, hasa zile za msingi, kwa sababu zile ndizo muhimu sana, mtazitengeneza zile. Na nyumba baada ya hapo itakuwa imara sana. Baadaye itakuwa nyumba imara sana. Ilikuwa haijapata mtikisiko, nyinyi mlidhani imara, lakini ilikuwa haijapata mtikisiko. Sasa imepata, mmeziona zile cracks zake, zile sehemu mbovu mbovu zake mmeziona. Sasa mkizitengeneza nyumba ile itakuwa imara sana. Ikiwa mtikisiko umekwisha, mkapata nafasi ya kuitengeneza ile nyumba. Linaloweza kutokea jingine ni kwamba mtikisiko ule utaendelea. Kiendelea itabomoka. Hata ingekuwa imara itabomokea. Madhali ikwisha kuonyesha hata katika misingi kuna nyufa, kama tikisiko lile likiendelea itabomoka. Ndivyo ilivyofanyika Kobe juzi juzi hapa kule Japani. Tikisiko lile halikumalizika, lingepita mara moja tu vup, Kobe isingekwisha, lakini liliendelea, yakaanguka majumba mengi sana sana. Tanzania ni hivyo hivyo, ni imara tu, na uimara wake ulikuwa unasifiwa sifiwa sana, lakini imetikiswa na nyufa tumeziona. Imetikiswa na nyufa tumeziona, nyingine katika paa, nyingine katika dari, nyingine kutani, lakini nyingine katika misingi. Tunachotaka ni kwamba mtikisiko usiendelee. Tutomee, tuitomee iwe imara zaidi. Kwa hiyo matumaini ni kwamba tunaona hivyo, wote tunaona hivyo kwamba nchi yetu imetikiswa. Nitaeleza zile nyufa mimi ninazoziona, nyufa ninazoziona nitazieleza baadaye. Tunachotaka ni kwamba nyufa hizo zieleweke na tukubaliane kwamba kazi yetu ni kuziziba, na tupate uongozi unaoelewa hivyo kwamba kazi ni kuziba nyufa tulizoziona katika taifa letu. Kazi si kuendelea kulitikisa taifa hili, litabomoka, halitabaki. Sasa nyufa gani nimeziona? Ya kwanza uliniambia muungano, mwalimu. Ufa wa kwanza muungano, wote mnajua. Unaniambia sasa mwalimu, muungano sasa ni imara zaidi kuliko ulivyokuwa miaka 20 iliyopita. Ilipotikisika ufa mmoja mkubwa tuliouona ni katika muungano. Watu wazima wameuzungumza muungano kama tuvunje au uendelee. Ilikuwa ipo hatari ya kuvunjika, wala haijeshi. Kwa hivyo watu wamezungumza Uzanzibari. Baadhi ni viongozi wetu wanajivunia Uzanzibari. Nadhani wengine wanafikiria hata kujitenga. Wapo, si wengi lakini wapo. Kujitenga maana yake ni kuvunja nchi, ivunjike.
Tusiwe na nchi moja, tuwe na nchi mbili. Hili jambo linazungumzwa. Tunataka kiongozi na viongozi watakaoelewa hivi kuzungumza Uzanzibari si fahari, si jambo la fahari. Hatima yake kutavunja nchi. Zanzibari, mtu mwenye akili hawezi kufikiri Mzanzibari ana akili, hawezi akautukuza Uzanzibari wa kujiita sisi Wazanzibari na wao Watanganyika, sisi Wazanzibari na wao Watanganyika. Nadhani ile ina usalama ndani yake, kwamba Uzanzibari ule na Utanganyika ule una usalama ndani yake. Hatima yake Zanzibar itajitenga. Zanzibar ikijitenga kutokana na ulevi tu wa sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, sisi si wamoja. Ulevi tu, ulevi hasa ulevi wa madaraka. Ikitokea hivyo kitu yapo, sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, wakumbuke kwamba muungano ndio unaowafanya wanasema sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Nje ya muungano hawezi kusema hivyo. Nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue hivyo. Nataka mjue hivyo. Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hamtakaa salama. Hamtakaa salama. Hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haishii hapo. Ndiyo historia ilivyo, ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere. Huwezi kufanya ubaguzi wa namna hiyo halafu dhambi ile ikuache hapo hapo. Hapana, itakuandama. Itakuandama. Namalizia hilo. Nalolisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika. Zanzibar wanaweza wakajitenga. Wanaweza wakajitenga hivi kwa ujinga, kwa ulevi, kwa ujinga hasa ujinga wa viongozi wao, wanaweza wakajitenga. Wanaweza wakajitenga hivi.
Watanganyika wakabaki wameduaa tu. Lo, Wazanzibari hawa wanafanyaje? Wanatuacha wenzetu hawa, wanatuacha jamani, wanakwenda zao wenzetu. Wakaacha Watanganyika wameduaa hivi. Watanganyika walioachwa wameduaa kwa kitendo cha Wazanzibari kuwakimbia, watabaki wamoja, hawataparaganyika. Narudia, Wazanzibari wanaweza wakatoka wakajitenga wenyewe tu. Kwa sasa wengine wana bendera, sisi hatuna bendera, kwa nini? Wengine wana wimbo wa taifa, sisi hatuna wimbo wa taifa, kwa nini? Basi si wote wanaosema hivyo, ni viongozi wanaosema. Basi alafu wakajitenga, wakaacha Watanganyika wameduaa hivi, wenzetu kweli wanatuacha? Wakiwaacha Watanganyika walio katika hali hiyo, Watanganyika wanaowashangaa Wazanzibari katika kuwaacha Watanganyika hawa watakuwa salama, watakuwa salama. Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika, wao Wazanzibari, wakautukuza usisi Tanganyika, na kwa ajili hiyo wakawafukuza Wazanzibari, hawabaki salama. Hapatakuwa na Tanganyika. Wakisha kujitenga tu Wazanzibari wale, wakisha kujitenga tu Wazanzibari wako kando hivi, mmewafukuza, mmejidai wakubwa nyinyi. Hawa nani hawa? Wao wana rais, sisi hatuna rais, kwa nini? Watimue. Mkawatimua, mkapata Yeltsin wenu hapa akawatimua. Hambaki, hambaki. Kwani mtasemaje? Mtakuwa mmeshasema sababu ya kuwafanya wale ni wao na nyinyi ni nyinyi, wao vipi? Wazanzibar. Halafu mbaki nyinyi. Maana wako watakaosema Wazanzibari tu, Wazanzibari, kana kwamba kuna kabila Wazanzibari. Mmewabagua. Mtaanza nyumba za Wapemba, mtaziingilia pale sasa. Viko vijumba jumba vya Wapemba huko. Viko vijumba vya Wapemba huko. Waliwahi kukimbia, baadhi yao walikimbia wakati ule zamani. Vijumba vya kwanza hivyo vitapitiwa Wapemba, Wapemba. Mtamaliza vya Wapemba. Halafu mtakuta nyinyi mliokuwa mnajiita sisi, sisi Watanganyika, mtakapoanza kuchoma nyumba za Wapemba, mnazichoma moto zile, mtakuta sisi hawa wote si wamoja. Mbona za Wapemba tunachoma, za Wachaga hatuchomi kwa nini? Bwana Wachaga si wazawa bwana, hapa kuna wazawa hapa. Sasa mnachoma za Wachaga tu mnaacha. Mtakuta hakuna watu wanaitwa Watanganyika. Mtakuta mlijidanganya tu, mnadhani kuna watu wanaitwa Watanganyika. Hakuna. Kuna Wagogo, kuna Wanyamwezi, kuna Wasukuma, kuna Wazanaki, kuna Wakuria, kuna Wamwera. Wengi sana, siwezi kuwataja wote. Mtakuta hakuna kitu kizima hivi kinaitwa sisi Watanganyika hata kidogo. Na madhali mmefanya dhambi ya kusema wao Wazanzibari si wenzetu, dhambi ile ile itawatafuna nyinyi. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu anisamehe, mnastahili iwatafune. Hamwezi kutenda dhambi kubwa namna ile bila adhabu. Na adhabu zingine zimo mle mle ndani ya kitendo, hazisubiri. Ila kwa hiyo ya kwanza ninachosema basi, tunao ufa wa muungano. Ufa wa kwanza kabisa, mkubwa kabisa, ufa wa msingi. Tunataka rais Mtanzania. Rais tunayemtaka ni Mtanzania.
Hatuwezi kupata rais Mtanzania asitoke ama Zanzibar ama Tanganyika. Atatoka ama Zanzibar ama Tanganyika. Lakini hatumchagui kwa sababu ya Uzanzibar wake, na hatumchagui kwa sababu ya Utanganyika wake, na akiweka mbele Uzanzibar wake akaweka mbele Utanganyika wake, tunajua huyu hatufai. Ya kwanza, hiyo ndiyo sifa mama, kwa sababu tunayemtaka ni rais wa Tanzania. Mimi niko hapa kuzungumza habari ya rais wa Tanzania. Mimi nilikuwa wa kwanza, tunaye wa pili, namsemea wa tatu. Tunataka rais wa Tanzania. Hiyo ndiyo sifa yake ya kwanza, ndiyo sifa mama. Hana hiyo, hatumtaki. Hata angekuwa na sifa nyingine za namna gani, atavunja nchi yetu. Hatufai. Ya kwanza. Ya pili inafuatana kidogo na hiyo, inafanana kidogo na hiyo. Rais wa nchi yetu anachaguliwa kutokana na katiba ya Tanzania, na kisha kuchaguliwa anaapishwa kama ni Mkristu kwa Biblia, kama ni Muislamu kwa Qur'ani. Hatujachagua mtu asiyeamini Mungu, lakini tukimchagua tutatafuta utaratibu wa kumwapisha. Ataapa hata asiyekuwa muumini, tutamwapisha kwamba atailinda na kuitetea katiba ya Tanzania. Asipoilinda tunamjua ni msaliti. Tutamwapisha, ataapa lazima kabisa, hata kama si muumini. Na kwa katiba yetu sisi si lazima mtu awe muamini Mungu kuwa rais, hata kidogo, hata kidogo. Lakini tutamwapisha, umechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, unaapa kuilinda, ataapa kwa huyo Mungu wake au kwa akili yake anayojua, lakini atatuapia, ndio ataapa kusudi tuweze kumshtaki, kusudi tuweze kumshtaki kama akikeuka. Sasa hapa katikati kumetokea na kupuuza puuza katiba, ufa wetu wa pili. Hatuwezi kuendelea kupuuza katiba. Katiba ndiyo sheria ya msingi. Sheria nyingine zote zinatokana na katiba, haiwezi kupuuzwa. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kupuuza katiba ya nchi yetu, au kuwa na rais anaionea haya kuitetea katiba, naye amechaguliwa kwa mujibu ya katiba hiyo, ameapa kuilinda katiba hiyo, alafu anaona haya kuitetea katiba ile. Mtu ambaye hawezi kuitetea katiba ya nchi yetu, hawezi kuilinda, hawezi kuisimamia, baada ya kiapo, hatufai. Hatufai. Hafai. Aende akaendeshe shamba lake huko. Hawezi kuwa katika rais wa nchi yetu. Tunamchagua kwa mujibu wa katiba, tunamwapisha kwa katiba, ailinde, aitetee kwa moyo thabiti kabisa, bila woga. Hawezi, hatumtaki. Hatumtaki kuwa kiongozi wetu. Anaweza kuwa rafiki yetu sana, anaweza kuwa kabla hajafika kwenye vikao vyetu hatuanzi kunywa chai au brandy au whisky, Lakini hiyo shauri nyingine, lakini kwa urais wa nchi hatufai. Tumeona ufa huo wa kutojali katiba ya nchi. Ufa wa tatu unafanana kabisa kabisa na huo. Nchi zote duniani zinaongozwa na watu. Mimi niliwahi kupata heshima ya kuiongoza nchi. Sasa leo Rais Mwinyi anaiongoza. Hivi sasa hivi tunazungumza kuona nani, baadaye tutazungumza nani anafaa kusaidia kuongoza. Nchi zinaongozwa na watu, kumbe zinaongozwa na nani? Hatuna malaika, hatuna nani, ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu. Nchi hizi tuziongoze wenyewe, sisi hawa hawa. Lakini haziongozwi kutokana na akili za mtu tu. Zinaongozwa kutokana na katiba na sheria. Sheria. Ni kweli nchi zinaongozwa na watu, lakini hao watu wanaongozwa na sheria. Watu ni muhimu kabisa, lazima kuwa na viongozi imara. Ndio maana tunazungumza, ndio maana niko hapa nazungumza habari ya kupata viongozi imara, lakini wanaongozwa na sheria. Haiwezekani mtu anapata ushauri kwa mkewe tu, kesho tunakuta jambo fulani limetokea. Huko kucheka kunaonyesha kwamba umuhimu wa sheria mmeelewa. Hamwezi kutawaliwa hata hamjui, bala hamjui mkewe kesho atamwambia nini. Nimesema tunataka rais anayejua kwamba muungano wetu umetikiswa, na hiyo inamkera, anakerwa na hiyo, na kwamba tukimpata kazi yake moja atasimamia hiyo. Tunataka rais wetu anajua kuna mchezo tumechezea chezea katiba kidogo, na hiyo inamkera. Akipata nafasi, akipewa nafasi na wananchi wenzake, atalisimamia hili la kucheza cheza na katiba. Tumeona utaratibu, sheria za nchi watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria za nchi, kuendesha tu mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu wa kuwa kiongozi wetu ambaye hiyo inamkera. Huwezi kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini, na watu wanataka wajue. Wanakaa katika majumba yao, wanajua wanatawaliwa na sheria, kwa hiyo hawana wasiwasi. Zamani tulikuwa tuna kitu kinaitwa miko ya uongozi. Nyingine ziko zilikuwa wakati wa tano, ziko zinaitwa kanuni tu za tano. Na kanuni moja ya tano ambayo baadaye tukairisi katika CCM au tukarithisha CCM, inasema rushwa Ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Ilikuwapo, lakini tulikuwa wakali, tulikuwa wakali sana siku za mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu tulitaka watu wajue hivi. Tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watoa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi ga Nyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamwonyeshe mkewe. Wengine wadogo hamjui nyinyi, wengine hamjui. Basi tukapata habari waziri wetu wa sheria amehongwa. Hatukuwa na utani hata kidogo. Tukapata habari kwamba waziri wetu wa sheria amehongwa. Tukampata aliyemhonga, akakiri kwamba amemhonga, akaingia ndani, akapata vile viboko vyake. Lakini ndio siku zetu za mwanzo zile, tunataka kuwaonyesha hawa wakubwa kwamba no nonsense hapa. Lakini tuna mahakimu wetu wakati ule Waingereza, unajua mahakimu hawaipendi sheria ile. Hawaipendi sheria ile hata kidogo. Kwanza inawalazimisha adhabu. Hawaipendi sheria inayowatamkia adhabu kwamba wao hawana hiari. Akishasema huyu amekosa, basi hakuna tena kusema sema tumpe adhabu gani. Imetamkwa ndani ya sheria. Hawapendi kabisa sheria hiyo kwa sababu hiyo ya kuwalazimisha adhabu. Pili, hawapendi mtu kutandikwa. Hata mimi nilikuwa sipendi. Ndio, lakini nilikuwa zaidi nilikuwa sipendi rushwa, nilikuwa nachukia zaidi kuliko kumtandika mtu. Rushwa ni adui wa haki. Mkishakuwa mna rushwa, watu masikini hawana kitu. Serikali lazima itishe wala rushwa. Kwa hiyo mimi sipendi kutandika mtu, lakini rushwa nachukia zaidi. Kwa hiyo tukapitisha sheria. Majaji hao Waingereza hawapendi. Nasema kwanza hawapendi, tumewekea adhabu ambayo wao hawana hiari nayo. Pili ni kutandika, na hawapendi kutandika. Tatu, wanamheshimu sana mheshimiwa yule aliyehongwa. Ndio. Basi wakatafuta tafuta njia wakamwachia. Pamoja na kwamba wamemfunga aliyemhonga, huyu wakatafuta njia wakamwachia. Kwa sababu sheria na haki ni vitu viwili mbalimbali. Unasikia? Haki.
Na utoa mfano huo kuambieni tulikuwa very serious. Tulikuwa very serious. Safari moja Mgiriki mmoja alipita pita humu, anajitapatapa humu, anasema mimi Tanzania serikali yote ya Tanzania iko mfukoni mwangu. Sasa mshezi sana. Serikali yote ya Tanzania iko, ana mfuko mpana kiasi gani? Sasa mniwe radhi, ingawa anasema lazima kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Kana huyu mshezi anasema hivi. Nikajua anahonga watu. Hawezi kusema hivyo bila kwamba anahonga watu. Lakini vigumu sana kumpata. Kwa lakini hata hivyo nitamfundisha. Nikamtia ndani. Nikatiwa msukosuko hapa, nikatiwa msukosuko hapa, mwalimu mwachie. Nikamwambia simwachii, hana adabu. Mzee Kenyatta akaniletea ujumbe, bwana huyu mtu tunamfahamu, mwachie. Nikamwambia simwachii hata kidogo. Simwachii. Siwezi kumwacha, hana adabu. Anasema serikali yangu yote iko mfukoni mwake. Simwachii hata kidogo. Nikamwambia huyo yule mama aliyetumwa na Kenyatta, akamwambia nenda mwambie mzee namheshimu sana lakini huyu hatoki. Siku moja niko Msasani pale nikaambiwa anakuja, kuna ujumbe, anakuja baba askofu kuja kukuona.